Kiongozi mwenye ametoka ameongea yake, na wacha sasa tumwambie ile serikali iko ni inaongoza hii nchi mpaka 2032. Sasa wewe kama uko na mipango ingine, enda Uganda, ngoje 2032 utarudi hapo. Mr. Speaker, nikianzia, kiongozi mwenye ametoka amesema tusiongee mambo ya baba kwa sababu the family is healing. Tunajua even the Kenyans we are healing also. But baba ni mtu wa kuongelewa, si kama hao watu wengine. Kuna wale wakikufa hata hatuwezi ongea hapa, lakini baba tutaongea. So kama ni ule mwingine hatungeongea, tungeongea ile siku na tusahau, lakini mambo ya baba tutaongea mpaka 2032, mpaka 2042, mpaka ile siku nitakufa ndio nitasahau baba. Watu wengi wameongea hapa mambo ya ODM. Ati ODM imepatiwa mzee mwenye ako kwa safari ya kuondoka ulimwengu. Sikubaliani na hao, Mr. Speaker. Kuna sababu hule mzee amepatiwa chama, kwa sababu chama si uongozi wa familia ya Odinga ama Omolo. Uongozi wa familia wa Raila umepatiwa kijana yake. Yeye ndiye atakuwa anaongoza hiyo familia kwa sababu yeye ndiye kijana pale, Videria yuko. Lakini uongozi wa party tumepatia ule mzee Gen Z Oburu Odinga. Na kwa saa hii, Mr. Speaker, huyo ndio baba yetu saa hii. Ile siku atatoka tutaangalia baba mwingine. Lakini kwa saa hii Oburu ndio kiongozi wa party ya ODM, Mr. Speaker.
Na Alfayo, kama hujaendelea, acha niulize swali kidogo hapa. Najua hapa tumekuja kuelimishana. ODM ni kama chama ya familia ama national party?
Is a national party.
Why wamepea Oburu Odinga? So wangepea hata Joe ama wapee Olekina Latama, ule mwenye alipigana na Chebukati pale. Mbona yeye alikuwa anapigana huko na ODM sio yake?
Thank you, Mr. Speaker.
Yes.
Amepatiwa chama kwa sababu wale wanachama wenye walikaa yeye ndiye walichagua. Ndio sababu amepatiwa. Yeye hajaenda kupigania chama. Yeye delegates wamekaa chini wakaona huyu mzee ndiye ataweza chama.
Delegate walikaa ama ni familia yao ndiyo ilikaa? Delegate waliita conference wapi? Bondo ama Nairobi?
Thank you, Mr. Speaker.
Delegates wanakaa mahali kama Uhuru Park ama Kasarani. Walikaa wapi? Kwa hoteli hata hawatoshei.
Thank you, Mr. Speaker.
Yes.
Kuna ile kamiti ilikaa ile siku baba alikuwa analetwa Kenya, wakiongozwa na Gladys, wakiongozwa na ule governor wa Mombasa, governor wa Kisii, hao wote walikaa.
Wakiongozwa na Walikaa. Hata viongozi wa UDA pia walikuwa walijimix ndani hapo.
Hapana, wako pale. Hiyo.
Hauwezi kubali, lakini nilijua walikuwa ndani. Endelea. Sasa fafanua, mbona sio chama?
So
Mimi naona si national figure. Juu kama ingekuwa national figure hawangechagua mtoto wao. Wangechukua hata wapeane nje vile nimesema, kama Olekina ama Joe ama Oparanya hivyo hivyo. Mbona walirudisha kwa Oburu Odinga?
Thank you, Mr. Speaker. Sasa wacha nikujibu. Oburu Odinga amechaguliwa kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo. Kwa sababu kuongoza chama sio vile nimesikia watu wengine mnasema hapa, kuongoza chama sio kazi rahisi. Kuongoza chama lazima ukuwe na wisdom ya kuongoza chama. Lazima ukuwe na resilience. Lazima you have a strong personality. Na miaka yako lazima ikue ni miaka yenye inapita hao watu unaenda kuongoza. Twende pole pole.
Saa ngoja kwanza.
Yeah.
Saa hii ODM ni wabunge wangapi wabunge wangapi wa ODM saa hii vile tunaongea hivi? Wanaweza kuwa wangapi? Wote countrywide.
Around 65.
One,
65.
kitu 165, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nataka kupea ka mtihani kidogo. After 2027 tutajua kama Oburu ako na experience, inafaa wakuje 200 MPs kutoka ODM. Hiyo nitakutolea kofia nikwambie Oburu Odinga anaweza.
Thank you.
Lakini wakikuja chini ya hapo, hapo mnajidanganya.
Thank you. Wacha sasa niongee ile maneno nilikuwa naongea. So Mr. Speaker, wale wenye wanapinga Oburu Odinga wamekuwa wakipinga baba. Na sisi watu wa Nyanza, mtu yoyote mwenye alipinga baba akiwa hai, na sisi tunampinga baba akiwa amekufa.
Sasa kama wewe unafikiria utaongoza ODM na ulikuwa unapinga baba akiwa hai, hatuwezi kubaliana na wewe.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unampinga kama ako hai, si ndio? Saa hii sasa kama amekufa washenzi sana. Kama ako hai alifaa, si wewe ulikuwa unampinga?
Wacha nimalize, Mr. Speaker.
Nimeuliza tu. Hata tukienda kwa kura haukupea baba, inamaanisha ulikuwa unampinga ama ulikuwa unampongeza?
Mr. Speaker, tunaongelea about ODM political party matters.
Sio mambo na kupiga kura.
Sio mambo ya kupiga kura, Mr. Speaker.
Endelea.
So Mr. Speaker, kuna wale vijana wamejitokeza huku wakatafuta vijana waende kwa mtandao wawatangaze kama wataweza ongoza chama ya ODM. I'm confirming with you today. Na hii kitu niliwaambia zamani wakati hii vita ilianza ya kuongoza ODM, kwa sababu baba mwenyewe alikuwa ameonyesha dalili na ni kama alikuwa anajua naenda. Kuna watu walikuwa wanajua baba atakuja kwenda, wakaanza kutafuta hii uongozi mapema. Ile yenye nataka kukuambia, hao vijana hawawezi ongoza ODM. Watafute vijana rika yao ya 36 years waende waongoze. ODM iko na wazee, iko na wamama wenye miaka mingi kuwaliko. Kuongoza chama si kifua, kuongoza chama si kupiga kelele hapa. Kuongoza chama iko na mambo mingi ndio uitwe kuongoza chama, na kuongoza chama lazima ukuwe na pesa. Take note. Huwezi ita wanachama kwako na huwezi watengenezea chai. Huwezi ita wanachama kwako na huwezi watapatia transport ya kurudi nyumbani. All those things nani mzee alikuwa nazo. Sikiza. Sikiza. Si ukiuliza unanyamaza ujibiwe. Unauliza na unaendelea kuuliza. Mzee, kuna very different groups zimetoka nje wanasema mzee alikuwa na Twitter anatupatia. Gor Mahia, he was supporting Gor Mahia. Ni supporters from where? From Nyanza. The last time alikuwa na aliwapatia milioni 10. Sikiza. Akitana watu kwake alikuwa anawapatia pesa. Because a political party haiwezi raniwa na mdomo.
Na hawa waheshimiwa, kuna pesa wanatoanga mwisho wa mwezi kwenda kwa chama,
Kuna pesa ya kurun a political party.
si ndio hiyo wanatumia?
Thank you.
Ama mzee alikuwa anatoa kando na hiyo
Sikiza. Wewe mwenyewe lazima ukuwe na mfuko imejaa.
Ndio sasa wa top up.
Because huwezi niambia saa hii ukiita mtu kwako unatumana pesa ya political party ikuje kukunywa chai kwako.
Kuna yenye ina run every month, every month, every month. Kuna ile ya serikali. Sasa tunataka ufafanue yenye baba alikuwa anatoa ni hii ya vyama ama yake binafsi?
Money for the political parties inalipa their offices, inalipa wafanyikazi, na saa zingine kama wako na venue ina organize na trips za kwenda ng'ambo for their ule kiongozi wao.
2022 nilisikia mtu SK Macharia akifuma sana kwa siasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Thank you.
Alikuwa kama nini? Chopa, magari. Ama mimi ndio sikuwa Kenya.
Ndio hiyo sasa, ndio sasa hapo ndio tulikuwa tunaenda. Do you have the capacity to pull in the sponsors? Ni marafiki wangapi uko nao mnafanya nao biashara? Because SK Macharia wanafanya biashara na Raila Amolo Odinga.
Yes.
You cannot pull somebody akuje kufinance your political party and there's nothing you do mnafanya pamoja. So all these boys wenye unaona wanaruka hapa wako na kampuni gani hapa Kenya ya kuleta?
Si hata Raila alikuwa kijana hiyo wakati, alikuwa na marafiki.
Wacha nimalize, wacha nimalize.
Hauwezi zaa mtoto unamwambia tembea, hapana. Hata Babu Owino anaweza ruka ruka akuja akuwe na marafiki waanze kumfund, si ndio?
Sikiza. Sikiza. Sikiza, wacha nimalize.
Yes.
Ndio nakwambia ODM for now haiwezi ongozwa na hao vijana. ODM ule mtu ako na capacity ya kuiongoza saa hii, mtu mwenye ataweza itisha hata chopa saa hii aseme kuja kwangu saa hii ni Oburu Odinga kwa hiyo chama.
Sasa ndio nimekuambia 2027 ndio tutajua sasa performance ya acting leader wa party ODM.
Sikiza Mr. Speaker.
After 2027 ndio tutajua wabunge wako sawa ama wako chini.
Sikiza Mr. Speaker.
Max sasa tutawapea kuanzia hapo.
Sikiza Mr. Speaker. Hii maneno nimewaambia hapa na msikii. Na kuambia na wacha nikurudie. Ile mtu wako mwenye unajaribu kutetea hapa Haezi ongoza chama.
Sijatetea mtu, mimi nimekuambia after 2027, si umesema wabunge ni 167. Tungojee tuone kama watafika hapo. Si hapo Khalwale ndio tumesema tutarudisha max.
Hiyo ngeacha niongee nimalize ndio upatie conclusion about what you see. So my point is very clear. Wacha nimalize.
Uko na swali? Chukua swali, chukua swali.
Sinwa
Chukua swali.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua mheshimiwa is my core member kwa chama cha ODM. Sisi, mimi na yeye ni member ODM. Sasa Mr. Speaker, nataka kuuliza ndugu yangu, amesema ya kwamba uongozi ni pesa, uongozi ni wisdom, uongozi ni mtu mwenye anaweza ita ndege ikuje, uongozi ni mtu mwenye anaweza ita watu hawapee pesa. Sasa mheshimiwa, mimi nataka uniambie hivi, 2027 tunaenda uchaguzi. Sasa tutachagua wale watu wataongoza nchi mzuri, ama turudi kwa wale watu wako na ndege, wale wanaweza ita ndege ikuje, ama wale watu wako na pesa? Tutachaguana aje? Tuchague hao wako na mahelikopta ama tutafute kiongozi mwenye anaweza rudisha nchi yetu mahali tunataka? Unataka tuchaguane aje?
Mr. Speaker, nitaomba nijibu hiyo swali yake nikiwa nimemaliza because I'm losing my flow of thoughts. So ile point ilikuwa hapa ama lile jambo lilikuwa linasumbua watu hapa, ni nani ataweza ongoza ODM? Kwa wale vijana wawili nimewaambia hao hawezi ongoza ODM. Take note of it. Because hao watu walikuwa wamekataa Raila Amolo Odinga akiwa hai. Na wale members wa ODM already walikuwa wameona, hao vijana walikuwa kila mahali wakipinga chenye ODM as a party it was promoting. The same same people were.